Miezi mitatu baada ya serikali kupiga marufuku usafiri wa magari ya umma nyakati za usiku hadi pale zitakapotimiza masharti kadhaa, hakuna kampuni ya magari hayo iliyotimiza masharti hayo.
The risk at night is higher than during the day. In the event of an accident, for instance, night recovery becomes very difficult. So the threshold for you to operate a night travel definitely must be higher than those ones who are traveling at, who are doing day travel.
Je, kampuni inafaa kutekeleza sheria zipi ili kukubaliwa kufanya safari za usiku?
The first thing is that you must have at least, your fleet must have two drivers who have medically been certified that they are fit to drive. You must have a fleet management system, which means that your fleet can be tracked on a real-time basis on wherever they are in this.
Huku kukiwa na ripoti kwamba madereva wengi kwenye barabara za humu nchini hawajahitimu katika uendeshaji wa magari, shirika hilo sasa lina mpango wa kubatilisha operesheni za shule za mafunzo ya madereva.
So we are coming up with standards that if you wish to operate a driving school, these are the minimum requirements in terms of space, the number of vehicles you need, the quality of staff that you need to employ as your instructors. Some of these things must come on board because the entry point for drivers is through a driving school.
Na katika suala la umri wa kuendesha magari, Meja anatueleza kwamba itamlazimu dereva wa gari lolote kufanyiwa uchunguzi wa macho kila baada ya miaka 3 ili kuhakikisha kuwa mmoja bado ana uwezo wa kuona. Hii ni pamoja na pendekezo la dereva kustaafu akifikisha umri wa miaka 65.
Some of these things are easily avoidable. We can avoid many of these deaths if we decide to obey with the traffic rules.
Kwa sasa washikadau katika sekta ya usafiri bado wanajadili baadhi ya mapendekezo kabla ya kukubaliana. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.